Uponyaji.
The second gift is a gift of healing.
Hii nilikuwa nimejaribu kuizungumzia kidogo,
This I tried to speak on this a little bit.
lakini hii ni nguvu ambazo zinakuja kwa mtu
So this is a power that comes inside someone.
mara nyingi wakati ambapo kuko kwenye ibada,
A lot of time when we're in a service,
nayo pia iko na conviction fulani ambayo uko nayo,
and it also has a certain conviction, and it also needs faith.
nayo pia inahitaji imani, lakini inakuja na umpitia mtu,
But it comes through someone,
halafu unainua mkono ukiamini ya kwamba Kristo atamgusa,
and then you lift up your hand, and if you have faith that the Christ will touch that person,
na Kristo anagusa magonjwa yake na magonjwa yake yanaondoka na anapona.
and Christ touches that person's illness, and that illness goes away, and they are healed.
Hata akirudi hospitali watampima, watakuta ya kwamba hana tena magonjwa, magonjwa yameondoka.
Even if they return back to the hospital, they will test them, and they will find that the person is no longer sick. All that illness has gone away.
Unajua watu wengi hawaamini ya kwamba unaweza kuombewa na magonjwa yakatoka,
A lot of people don't have that faith that you can be prayed on and then that illness can go away.
na hii inaletwa kwa sababu ya kiburi ya pesa,
And this comes from pride of money.
kwa sababu unajua kwamba dokta akinigusa akinipatia. Unajua ukienda hospitali wanakuambia kwamba kunywa maji,
When you go to the hospital, they tell you, drink water.
unakuwa unajiuliza sasa wamenitunza nini?
And then you ask yourself, so what did they heal me of?
Kwa sababu ulishazoea, ukienda hospitali wanakupangia madawa za uchungu, wanakupatia huku, zingine unazitupa, zingine unazifichika chini, zingine yani unakunywa madawa mpaka unachoka.
Because you're used to going to the hospital and if you're sick, and they give you all this list of medication, and some you hide, some you throw away.
Sasa imani yako ilishaka kujengwa, ukienda hospitali lazima wakupatie dawa.
So your faith is already built on, if you go to the hospital, they have to give you medicine.
Hata ukikuja wakuombea, wanakuwa kwako wanakuombea na uko unajiuliza, sasa akiniombea, baada ya kuniombea atanipatia nini kusudi nipone?
So even when they come to pray for you, they're praying for you, but then you ask yourself, so if they pray for me, what are they going to give me again so that I can be healed?
Ile pattern ya kupokea dawa
That pattern of just receiving medication,
ndiyo ambayo inakuzuia kupokea muujiza,
that is what is limiting you to receive.
ndiyo ambayo inakuzuia kupokea uponyaji, kwa sababu uko na ile mentality ya kupata kitu fulani kenye utaenda kumeza, bado ingaliki.
It's limiting you to receive your healing. Because you still have that mindset of receiving some kind of medication so that you can take.
Lakini unaweza kuweka mkono,
But you can just put your hand out.
unawekea mtu mkono,
You can just put your hand on someone.
nguvu za Roho Mtakatifu zikaingie ndani,
And the power of the Holy Spirit goes inside that person.
zikakutanane na yale magonjwa ambayo yalikuwa yanakusumbua, mahali ambapo ulikuwa na maumivu, kwa sababu ni supernatural power, huwezi kuiona na huhitaji kuiona, lakini inatendeka, inaingia ndani, inakamata ile magonjwa, inaikunja kunja yote, inaitoa na unabaki huru.
And it meets with that illness wherever it hurt. Because it's supernatural power. You cannot see it. And you don't need to see it. But it's happening. It goes inside. It takes out the illness. And it rolls it around. And it takes it out. And you are free.
Mtu mmoja alikuja kanisani.
Just one person came to church.
Receive it brother in the name of Jesus.
Upokee katika jina la Yesu.
Unajua tumeishi katika environment za uoga.
We live in an environment of fear.
Unajua sasa wametufanya kukuwa waoga sana,
So they made us to be fearful.
kwa sababu sasa tumekuwa na uoga sana, hata uponyaji wetu umekuwa ni vigumu, kwa sababu panapokuwa uoga imani inatoweka,
So because we have fear, even our healing is hard. Because where there's fear, faith runs out.
kwa sababu imani ikiingia uoga unatoka.
Because if faith comes in, fear goes out.
Uoga ukikuwa huko, imani hana kazi.
If fear is there, faith does not have the work.
Sema mimi ni mponyaji,
Say that you are a healer.
mimi ni dokta wa mbinguni.
You are a doctor of heaven.
Mathayo 8:14,
Matthew 8:14,
14, 17.
14, 17.
Oh my God. 14, 17. Matthew 8.
Mathayo 8:14, 17.
Haraka kama umepata.
If you have it, if you can read for us in Swahili, please.
Tunahitaji kwa Kiswahili.
17 inasema
14, 17.
14, 17.
14:17 14 inasema, hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro akamwona mkwe wa Petro
Mama mkwe.
hapa wanaandika akamwona
Okay, Kiswahili cha uko sawa.
mkwe wa Petro, mamaye mkwe, sasa mkwewe amelala kitandani hawezi homa.
Oh, okay.
15 Akamgusa mkono, homa ikamwacha.
Basi, basi.
Na
Achia taa. Akafanya nini?
You can stop there. What did she do? What did he do?
akamgusa mkono na homa
Akamgusa mkono.
He just touched her hand.
Alikuwa ni mgonjwa.
She was sick.
Alimgusa tu.
He just touched her.
Na Biblia inasema hivi, nguvu za ufufuko ambazo zilizomfufua Yesu Kristo.
And the Bible says, the power of, what's that? Oh my God.
The power of resurrection.
Resurrection. The power of resurrection that raised Christ back to life. We have that power.
The same power is within you.
Hiyo nguvu iko ndani yako.
The authority is within you.
Hiyo mamlaka iko ndani yako.
Everything is within you.
Kila kitu kiko ndani yako.
Shida ni moja.
There's just one problem.
Ni maskini wabo.
Oh, my poor self.
Kamie kabo.
Me.
Na mie naye wanaweza ku nami. So you reject yourself before even people reject you.
Unaanza kujitupilia na bado watu hawajakutupilia.
Even the ministry, even in the gift, you don't use your gift because you reject yourself.
Hata kwenye kazi ya Bwana, hata kwenye karama, hautumikishi karama yako kwa ajili uishajitupilia.
You look at yourself and say, mie wabo,
Unajiangalia unasema, oh my poor self.
poor, poor woman, poor man. Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Lakini uko na ile mamlaka,
But you have that power.
unaweza.
You're able.
Kategori ya tatu
The third category
ni zawadi za kuongea.
are the gifts of speaking.
Yes, zawadi za kuongea.
Gifts of speaking.
Na katika zawadi za kuongea tuko na zawadi ya kutabiri.
And in these gifts of speaking, we have the gift of prophecy.
Amen.
Amen.
Tuko na zawadi ya kutabiri.
We have the gift of prophecy.
Tuko na zawadi ya kuongea kwa lugha.
We have the gift of speaking in tongues.
Na tuko na zawadi ya kutafsiri lugha.
And we have the gifts of translating the tongues.
Hizi mbili sitaziongelea kwa sababu nimeshaziongelea sana.
And I won't talk about these too much because I've already talked about them.
Ninasubiri tu wakati wa maombi nikusikie unaanza kuongea kwa lugha.
I'm just waiting for a time of prayer so that I hear you speaking in tongues.
Na kusubiri tu nikusikie sasa unaanza kuongea kwa lugha.
I'm just waiting to hear you speaking in tongues.
Nitasema hivi ya kwamba zawadi hii ambayo ni ya kutabiri
I will say this, that this gift of prophecy,
ni uwezo ambayo Mungu anakupatia
it's an ability that God gives you
ili upate kutamka.
so that you may speak.
Ni kitu ambacho kiko immediate, ni cha hapo na hapo,
It's immediate. It's right then and there.
ambayo unaweza kuwa mko kwenye ibada kama hivi,
You may be in a service just like this, or maybe we're praying,
labda mko mnaomba, labda mko mnaabudu ama kusifu, Roho wa Mungu anashuka,
or you're worshiping or praising, and the Holy Spirit comes down and he convicts
anakuconvince ndani mwako, anakupa uwezo ndani mwako, na neno ambalo anakupatia ni kwa sababu ya kujenga mkutano siku hiyo.
and he gives you that ability. And the word that he gives you is to build the service that day.
Mungu anazungumza pamoja na kanisa lake kupitia wewe ambaye uko na zawadi hii.
God is speaking with his church through you who has that gift.
Oh.
Amen.
Anakuzungumzia,
He speaks to you.
inakuwa ni tik tak
It's immediate, right then and there.
tik tak. Naona Bwana anakuinua,
And you see God uplifts you.
naona Bwana anakupigania.
I see God fighting for you.
Naona Bwana anakufungulia milango
I see God opening doors for you.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Hizi gift tunazihitaji.
These gifts, we need them.
Hizi gift tunahitaji kuzitumia.
We need to use these gifts.
Wakati kila mtu atasimama katika gift yake,
If everyone stands firm in their gift,
hii fasi utapata mahali ambapo utaweka watu.
this place you will not find a place to put anyone.
Wakati ambapo hizi gift hazifanyi kazi, kanisa inabaki masikini.
When these gifts are not working, the church stays empty.
Wakati kanisa haitumie hizi gift, watu wote wanaona hii fasi ndio moja tu wanaweza kufanya kazi ya Mungu.
When these gifts are not being used, people see as the altar as the only place where the work of God is done.
Na wakati ambapo tunasimama hapa, watu wanafikiria kwamba oh, hao watu ndio wako special. No way, you are also special.
Now, and when we stand up here, people think that we're special, but no, you are also special.
You don't need to be in front.
Haupashi kuwa hapa mbele ndio
God can speak to you even where you are.
Mungu anaweza akakuongelesha hata kwenye uko.
Mungu hana ubaguzi.
God does not have,
Mungu hana ubaguzi.
he does not segregate.
Anaweza kutumia kila mtu.
He can use anybody.
Haijalishi ulitoka wapi.
It doesn't matter where you're coming from.
Haijalishi mama yako alikuzala wapi.
It doesn't matter where your mother gave birth.
Haikujalishi chochote kile.
It doesn't matter.
Haijalishi umri wako.
It doesn't matter.
Hata ukikuwa mzee, Mungu atakutumia.
Even if you're old, God can use you.
Anapokutumia, moto wa Bwana utawaka kanisani.
When he uses the fire of the Holy Spirit is in the church.
You know, sometimes nakujaga tunataka tukue tuonekane tuone holy holy bambi, vitu vyote viko mu order, vitu vyote viko mu order.
You know, sometimes we come to church and we want to seem as if we are holy, everything is in order.
Yani unakuta kwamba hey, haiko ndio tunafanyaka hivyo, tunafanyaka hivi, tunafanyaka hivi.
No, that's not what we do. We do it like this. We do it like this.
Wakati Roho anakuja, hizo order zenu zote anaziwekaka pembeni.
But when the Holy Spirit comes, all those orders that you made, he puts it aside.
Anasema mbingu imefunguka, kazi ya Bwana ifanyike hapa.
He says the heavens are open. The work of God must be done here.
Watu wanatoka wamebarikiwa, watu wanatoka wamepona, watu wanatoka wamebadilika, watu wanatoka wakiwa na imani.
And people leave the church and they're blessed. People leave the church and they're healed. People leave the church and they're people leave the church and they have faith.
Biblia inasema nini?
The Bible says
Hakuna mtu ambaye alikuja kanisani akarudi jinsi alivyokuja.
there's no one that comes to church and returns the way that they came in.
Lakini sisi tunatoka na tuko na magonjwa zetu.
But we leave with our illnesses.
Mwenye alikuja ameshavunjika, tunarudi tumevunjika hivyo hivyo.
Whoever comes in broken leaves broken.
Kila mtu ambaye yuko na mashida zake anarudi na mashida zake hivyo hivyo.
Anyone who's carrying their load, their problems, they return
Na kanisa lote linasema, "Hey, mchungaji huyo, ni hivyo ni vya mchungaji, ni juu ya mchungaji njoo maana." Mtu mwenyewe anakufaka hakosaki mwenyewe alimuua.
And the church will say, oh no, that's the work of the pastor. The pastor is the one that's supposed to do that. But you know, someone who dies does not, it doesn't mean that they don't have someone who killed them.
Ye, kila mtu ambaye amekufa, fulani ndio alimuua.
Everybody that died, somebody killed them.
Fulani ndio alimuua.
Somebody killed them.
Hauwezi kusema ya kwamba nimekufa.
It doesn't, you can't say, oh, I died. No.
Kuna mtu ambaye alimuua.
There's somebody that killed them.
Nilitoroka kanisa juu ya mchungaji.
I left the church because of the pastor.
Mchungaji basi hapa. Karama zenyewe uko nazo sama zinapita hata za mchungaji.
The gifts that you have can even surpass the ones that the pastor has.
Nitairudilia. Kama utanipenda unipende, kama utanichukia unichukie.
Even if you will love me, you will love me.
Karama yenyewe uko nayo inaweza kuwa ni kubwa tena ya lazima kuzidi yenyewe mchungaji iko nayo.
The gift that you have, it can even supersede the one that the pastor has.
Hawa Wakristo wa hii kanisa hawapendaki hivyo.
But the Christians of this church, they don't like that. No.
Hawapendaki uambie kwamba unaweza shinda mchungaji.
They don't like to hear that, oh, they can be better than the pastor.
Ndio maana nakutanishaka wengine, pastor niandikie maombi yenyewe naweza kuwa mimi naomba.
And the other people will come and they ask the pastor to write prayers that they can be praying.
Nitakuuliza hivi.
I'll ask you.
Saa yenyewe unakuwa unachambula watu.
When you start
Saa yenyewe unakuwa unatukana watu.
cursing people out, when you start saying negative words to other people, do you come to me to write the words that you can say to them?
Unakuyaka mimi nakuandikia maneno ya kuwachamba. Niko nakuuliza kwa roho mzuri.
I'm asking you with a good heart.
Unaniomba maombi yenyewe utakuwa naiomba.
You ask me to write down prayers that you can be praying.
Good.
That's a good thing.
Na mimi nakuuliza hivi.
But I'm asking you,
Saa yenyewe unakuwa unaongea maneno machafu ya kutukana watu.
so days when you speaking bad words to other people,
Mimi ndio nakuwa nimekupatia hayo.
am I the one that gives you those words?
Utasema hapana.
You will say no.
Nitakuuliza uliitoshaka wapi?
I will ask you, where did you get it from?
Ha? Kwenye ulitoshaka ile maneno machafu ambayo unayazungumziaka,
Where you got those bad words that you speak,
kuna mahali ambapo wanaenda kutoa pia maneno mazuri ambayo ni ya maombi.
There is somewhere where they also get good words that are for prayer.
Na mtu ambaye anapanda hiyo ni Roho Mtakatifu.
And the one who plants that is the Holy Spirit.
Uende kwa Roho Mtakatifu mwambie kwamba nifundishe kuomba.
So go to the Holy Spirit and tell him to teach you to pray.
Sagisi mapepo alikufundisha kutukanana, hivyo hivyo ndio ambapo Roho wa Mungu naye atakufundisha kubariki watu.
Just as the bad spirits taught you to say bad words, is the same way that the Holy Spirit will teach you to say good words.
Pastor, maana unatuambia, maana unataka kutuambia kwamba na sisi.